Safi tu.
Uko sawa lakini?
Yeah, niko poa. Niko poa. Unaweza kuendelea na kazi.
Mbona kama uko sawa?
Yeah, niko poa. Niko sawa. Niko poa. Unaweza kuendelea na kazi?
Sawa.
Yeah. Wazazi wangu, mimi nimeamua kuwaita hapa kwa sababu kuna jambo ambalo sielewi, nakuwa nashindwa kuelewa baadhi ya mambo yanayoendelea. Kwa sababu najiuliza, hususan ni kwa mama. Hivi najiuliza, inawezekanaje binadamu kumzaa kinyonga? Kama ndivyo, mama, wewe umewahi kuwa na mahusiano na mtu yeyote ambaye ana chembe chembe za ukinyonga?
Gibson, wewe ni mwanangu, tena ni mwanangu pekee wa kiume. Sina shaka na wewe na nakutegemea sana, na nina hakika kabisa kwamba wewe ndio mrithi wangu. Sasa umetuita hapa mwanangu Gibson. Ulimuita mamako akanipa taarifa mimi, lakini ukaona hatutoshi, ukataka mdogo wa mamako toka nitoke hapa, mdogo wa babako ambaye shangazi yako aje hapa, wote wote tulikuwa na bashasha kukusikiliza nini hasa kilichokufanya ufanye wito huu wa sisi watu wa karibu au damu yako. Lakini ulichoongea hapa Gibson kimenichanganya kidogo, kimenichanganya hasa kwamba wewe na akili yako unaweza kufikiria kwanza mimi na mama yako tuna shida ya kinyonga. Inakuja hiyo kweli? Maneno gani ya kishenzi unakwenda kuongea hapa? Hayana maana yote kabisa. Sasa mama zako ni shangazi kwenu.
Baba Gibson.
Yes.
Hebu mwache kwanza mtoto aongee hicho alichonacho moyoni mwake.
Ane, mama yako amekutetea hapa. Hebu endelea mwanangu.
Endelea.
Kwa sababu yale yote ambayo yametokea bado naona kama ni ndoto ndefu ya usiku. Najiuliza kwangu kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu mtoto wangu akiwa katika hali ya ubinadamu amebadilika na kuwa kinyonga. Hilo jambo linanitatiza baba. Mke wangu wakati anapata ujauzito aliniambia kwamba yeye ana mimba. Tumeenda kwa daktari, tumepima. Daktari amehakikisha kwamba mtoto ni mzima na anapumua, hana matatizo yoyote. Wakati anazaliwa nilikuwepo, na wakati anabadilika kuwa kinyonga, si mdudu wa ajabu, pia nilikuwepo, na linibadilikia mimi katika mkono wangu. Sasa haya yanapotokea hivi mama, nashindwa kuelewa why.
Gibson mwanangu, nisikilize kwa makini. Tokea dunia hii imeumbwa mpaka mimi nafika umri huu, sijawahi kabisa kusikia kwamba binadamu kazaa kinyonga au mnyama, na mnyama kazaa binadamu. Sijawahi kusikia kabisa. Hivi vitu ni vya ajabu katika maisha yangu. Ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuona vitu kama hivi. Mimi mwenyewe nilishangaa, nilitetemeka mwili mzima kwa sababu siamini macho yangu. Nikasema kweli binadamu leo amezaa mtoto anageuka kuwa kinyonga? Hapana, kweli miujiza ipo duniani.
Hapana, usiongee hivyo shangazi. Mimi nachoona hapa mwanangu ulipigwa zongo. Lile ni zongo tu, hamna kitu kingine. Na haijawahi kutokea. Tuamini kwamba ni zongo na yataisha.
Mimi ninachoona hapo kuna ushirikina. Huyu kazaliwa mtoto kamili, baadaye anabadilika kuwa kinyonga. Hapo kuna ushirikina. Usikae kimya mwanangu.
Wifi, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ndio haya. Haya ni maajabu ya dunia. Kinyonga tena.
Haichekeshi jamani, ni ya uchungu.
Sio mbali nzuri ya kuchekesha, but nimesema hapo kwamba ni kijana wangu wa kiume. Namwamini na ndio mlezi wangu. Sasa mwanangu wewe, mwanaume kidume shabibi, eh? Leo unakuja hapa na mashaka na wasiwasi na macho ya kutoka kwa ajili ya mdudu, eh?
Baba, yule sio kinyonga unayemfahamu kwamba utamkuta kwenye miti au kwenye majani. Yule original.
Ndio hapo ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. Haya mambo ni mageni. Ndio maana unaona watu wote pale, pati nzima, kila mtu alishangaa. Waliokimbia wamekimbia, waliotaharuki wametaharuki. Ndio ujue mwanangu kwamba hili jambo si la kawaida. Yaani hichi kitendo ulichofanya cha kukusanyisha familia yako ukataka kujua nini sababu au nini ambacho kwamba kinaweza kuendelea kwenye wakubwa, hakuharibiki jambo. Kitu kikubwa mimi katika mawazo yangu nachowaza, mila desturi zetu zimepotea kabisa, tena tumezisahau. Yaani tumezitokomeza kabisa. Yaani nikwambie kweli wifi, hii pia inaweza ikawa ni sababu. Lazima turudi kwenye mila na desturi zetu, tutajua kila kitu. Hivi vitu pengine mizimu ndio imefanya hili, na ndio maana inatakiwa kwamba tukumbuke mizimu yetu. Pengine tungechukua wakati mama mke wake mjamzito, tungempeleka kwenye mila zetu na desturi, asingezaa kinyonga.
Ndugu zangu, mimi ndio baba mzazi wa mwanangu Gibson, na Mwenyezi Mungu ametujalia mimi nikiwa na mke wangu mpendwa hapa, na nimesikia maoni yenu mengi na hakika kila mtu katoa kwa upendo. Sasa hebu na mimi kama mzazi nifikie conclusion. Hii ni lugha ambayo wanatumia wenzetu wa Kinyamwezi. Gibson, hakuna ambaye amekuwa hana shaka au wasiwasi au huruma na wewe, na ndio maana nimetoa mapendekezo mengi sana hapa.
Naomba.
Sasa mimi ni support tu kwamba tuna viongozi wa dini, wako wachungaji, wako mapadri, tuna mashehe, wapo kwa ajili yetu, wana wito wa Mwenyezi Mungu wale. Hao ndio watu wa kuwakimbilia. Na tuliambiwa ombeni nitawapeni, bisheni nitawafungulieni. Kwa tunapaswa kwenda huko kwenda kuwaona na wao watusaidie hichi kitu ni kitu gani? Huyu ni kinyonga kweli au sio kinyonga? Je, kama kinyonga ametokea wapi? Ana asili gani? Nini chanzo na nini kitu cha kufanya atokee katika ukoo wetu? Na hili jambo sio la kuchelewesha, hapana. Wanasema supu ya mbwa yenyewe ikiwa bado ya moto. Kwa nitakaa nitaongea na mama wako na mama zako na shangazi zako, tupange within these 2 days tu tumeshakwenda huko kuwaona wakubwa wale wa dini watuamulie. Lakini shangazi yako amezungumzia habari ya naita nini? Migabo, mambo ya mizimu, mambo ya asili. Tusiadharau. Yapo, lakini watakufafanulia na kutuambia yote ni hawa viongozi wa dini. Wale wana wito, Wana upeo, wanaona vitu vingi sana. Watatuambia kila kitu. Kama ni mizimu ya kina Binyankala itaonekana hapo, kama kina mzee mwenye mgeni itaonekana hapo, tutajua nini tatizo. Wala hamna shida. Kwa hiyo kubwa ni kutoa wasiwasi mwanangu. Hapana kuwa na shaka. Una bahati bado uko hai na wazazi wako wako hai na watu wa karibu wazazi wako nao pia vile wako hai. Sawa baba?
Sawa baba.
Au dada nakosea?
Hapo kaka ndio uliponifurahisha kumtaja Bi Kinyankala.
Hapo sasa umenifurahisha, mambo yatakwenda.
Anaweza kawa, lakini yeye amezoea kuvaa nguo zote nyeusi tupu za mizimu. Sasa atakujaje wa kijani?
Nakwambiaje hapo sasa kaka, ndio umefanya kitu cha maana.
Naomba mniwe radhi. Shangazi, mamdogo, dadi na mama. Naomba mnisamehe kama nitakuwa nimewakosea. Lakini hiyo ndio ilikuwa hali halisi. Nilikuwa sina amani na mpaka sasa sina amani. Nakokwenda ananitokea huyo mdudu. Asanteni sana.
Sawa baba, tumekusikia. Litakwisha hilo kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Litakwisha. Okay?
Asante baba. Nashukuru. Habari Rachel.
Nzuri shemeji.
Pole na kazi.
Asante.
Rachel, wewe ndani unakaa kwa amani?
Ndiyo.
Kabisa?
Ndiyo shemeji.
Kwa hakuna labda jambo lolote au kitu chochote ambacho kinakutokeaga tokeaga labda ambacho kinakunyima raha labda kinakutokeaga?
Hapana shemeji. Kwani kuna kitu kinakutokea?
Stella we. Iko ile kali. Kali ya msimu. Endelea na kazi zako Rachel.
Sawa shemeji.
Gibson.
Nyumba nzuri.
Haya, habari za kushinda. Pole sana majukumu.
Asante, asante.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu si jambo babangu.
Umepotea mwanangu.
Ya, majukumu ya kazi baba yananibana.
Eh? Asante sana. Wewe kweli ni mwanangu halali. Unajua kwa nini? Nimekuwa nikitai muda nipate nikupigie simu ili tuweze kuonana, lakini Mungu akasema a, ili mradi damu zenu ni moja mtakutana tu. Ajabu, leo tumekuja kukutana hapa. Eh? Unajua kwa nini? Kuna jambo ambalo lilitokea pale nyumbani mara mwisho hakikuwa kizuri mwanangu. Unakumbuka ni kitu gani? Jambo ambalo tulikutana pamoja pale, wewe ulikuwa umetuitisha kikao.
Hapana.
Naam.
Yeye namuita shangazi na mama mdogo.
There you are.
Okay.
Ya, unajua mwanangu, I am your dad. Nipo hai na bado niko mzima. So in case of anything, kwanza jaribu kunitafuta mimi. Baba, naomba kukuona. Wewe ni pacha yangu. Lakini why? Kwa nini Gibson uanze kuita na mama na mama mdogo na shangazi? Hapana. Mimi babako nipo. Mimi ndio kila kitu kwako. Na extra mimi namshukuru Mungu, nasema kama nimepata pacha wangu. Eh? Ungeniita kwanza, baba, tukutane mahali fulani, kuna issue muhimu nataka kuongea na wewe. Tukaongea. Sasa mimi ndio nilikwambia kuna umuhimu wa kufanya kikao na mama zako au la, tumalize mimi na wewe. Nikiona na uwezo na muda pia wewe kama mwanangu mimi nitakwambia hapana baba. Twende mahali fulani tukafanye hichi na hichi na hichi tumalize. Unafahamu? Wala ungestukia tu kila kitu tumalize na hamna tatizo lolote. Eh mwanangu?
Mimi niseme I'm very sorry daddy. Nimeghafirika siku hiyo kutokana na yale mambo ambayo yalikuwa yananisumbua akili hapa na pale.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa hiyo nikaona bora tu niwatafute wazazi wangu, kwa sababu huenda nyinyi ndio mkawa utatuzi wa matatizo yangu, na ili nipate kujua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana akili yangu.
Kweli.
Najiuliza maswali mengi mengi sana.
Haya, usie. Kwa sababu imeshatokea. Hakina ubishi, wanasema maji yakishamwagika hayazoleki. Sawa.
Asante.
Umeniomba radhi, nimekusamehe mwanangu.
I'm sorry dad.
Ah, usije, tuko pamoja.
Thank you.
Haya mwanangu.
Asante.
Basi sasa tunaelekea nyumbani tu.
Unaelekea nyumbani?
Yeah.
Basi mimi nitakuja kumuona mama next time.
Siku nyingi umepotea.
Majukumu ya kazi baba na banwa. Natamani wakati mwingine na wamisi nije kuwaona wazazi wangu, nideke japo kidogo lakini
Haya, jitahidi utapata nafasi, Mungu atakujalia tu. Haya baba.
Najivunia kitu kimoja.
Yeah.
Nimempata baba bora.
I'm a super dad.
Yes, I know.
Thank you. Thank you very much. Asante.
Haya.
Kila la heri mwanangu.
Asante, utamsalimia mama.
Alex. Kuna vitu ambavyo vinaninyima furaha sana. Nafikiri unakumbuka tangu siku ile ya party kilichotokea pale.
Nakumbuka. Tena nakumbuka vizuri tu. Nakumbuka.
Basi yule kinyonga ananisumbua sana. Ananitokea kila mahali. Nikiwa kazini ananitokea. Nikiwa nyumbani bado ananitokea. Ninashindwa kuishi kwa furaha. Inafikia mahala mpaka nyumba yangu mwenyewe naiona chungu. Alex. Yaani kitendo alichonifanyia Stella kinanitisha sana. Yaani ukinyonga kila mahala nilipo naye yupo. Sijui ni nani atakayenisaidia katika hili Alex.
Msaada upo. Msaada upo. Ukihitaji upo. Mimi nitakuchukua wewe, nitakupeleka kwa mtaalamu. Atakuchukua, atakupika wewe. Utakuwa katika hali ambayo wewe mwenyewe utajishangaa. Tena wewe unazungumzia kuhusu kinyonga tu kutokea tokea. Kuna mtu mimi alikuwa anatokewa na tembo. Tena tembo yule mama mtu kabisa, tembo mkubwa mwenye kilo zake. Tena yule tembo wa uzeeni kabisa wa kale. Sio vitembo vya sasa hivi vinabebwa bebwa na ndege hivi ovyo ovyo. Tembo yule wa kale abebeki.
Nateseka sana. Nakosa amani Alex. Nashindwa kuishi kwa furaha. Hakuna kitu ninachokifanya kwa wakati. Huyu kinyonga ananisumbua Alex.
Sema kuna changamoto moja unayo. Gibson, una changamoto ambayo naweza kukueleza kitu na usifuatishe, usisikilize. Kwa sababu gani? Nilikwambia kabisa kuhusu Stella, ukanipuuzia.
Haina shida, wewe ameshapita Alex. Mimi naomba unisaidie katika hii. Hatuna muda tena wa kuchelewa.
Wewe jiandae. Ukishaniambia kwamba sasa nimejiandaa, mimi nakupeleka moja kwa moja direct. Huyu anaga mbambamba. Anakupa mzigo leo, ila ujitahidi kumuelezea kama ulivyonielezea mimi.
Haina shida, nitashukuru sana. Tangu ulivyoanza kuongea zaidi, leo umeongea pointi ya msingi. Na leo umefanya kitu cha msingi sana.
Wewe unajifanya mwamba eh? Si unajifanya wewe kidume, sijui jike, sijui nani. Sasa leo ni mwisho wako. Dawa yako imepatikana hii hapa. Hii. Alafu tu unanifanya mimi poyoyo. Unanifanya mimi mjinga, naonekana pumbavu mbele za watu, natembea kama sisi. Jinga. Leo dawa yako ipo, inachemka. Mbwa wewe. Tunajifanya mwanangu. Unataka kushindana na wataalamu? Unataka kushindana na watu maarufu? Wakulungwa.